Nao wakulima wa majani chai katika eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa na magharibi wamepinga vikali hatua ya serikali ya kutaka kubadilisha sheria na kanuni katika bodi ya chai nchini, yani KTDA. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai, wakulima hao wanasema kwamba hatua hiyo huenda ikahujumu wakulima wadogo wadogo ambao wanategemea zao hilo.
Wakulima hao ambao walizuru shamba la chai kaunti ya Trans Nzoia wanasema kuwa hawakuhusishwa katika mabadiliko muhimu ya sheria za kuwalinda na kuboresha kilimo cha zao hilo, wakimtaka waziri wa kilimo Peter Munya kuandaa kikao nao kabla ya kuanza kutekeleza sheria.
Akitaka tuwemo, watatualika au tufanye bidii kupitia kwa uongozi wetu, tuende tuonane na huyu PS. CS, sorry. Tuonane na CS. Sisi wenyewe tuwe ndio tunao draft hizo sheria ambazo tunakutumia kama tutakubali.
Wanasema sekta ya majani chai hupiga jeki uchumi wa taifa hili, hivyo pana haja kwa serikali kuangalia upya matatizo yanayokabili wakulima na kuunda sheria zitakazolainisha masuala tata katika sekta hiyo.
So that the farmer can continue with his normal daily operations on farming, because farming supports the economy of our country.
Wanaongeza kuwa sheria hiyo inayolenga kuvunja baadhi ya viwanda vya majani chai nchini kwa vigezo kuwa kila kiwanda kinastahili kuwa na ekari 250 ya mashamba ya chai kutoka kwa wakulima na kusitisha malipo ya moja kwa moja kwa kila kiwanda ni swala ambalo wanasema kuwa litaongezea dhiki wakulima wadogo wadogo.
Sisi tuna karani wetu ambaye ni mmoja katika KTDA. Tunaweka mambo yetu pamoja na pesa yetu inaenda pamoja mpaka ikafikia yule mkulima wa pointi moja.
Iwapo Wizara ya Kilimo itashikilia msimamo wake wa sheria hizo mpya, wanadokeza kuwa hawatakuwa na budi ya kugura kilimo hicho ambacho huletea taifa hili mamilioni ya pesa kwa kuuza chai ughaibuni.
We have a lot of concern on the detailed proposed regulations. I'm sure Parliament will be looking into this, and I know the Parliament also takes care of the interest of the farmers. Let's not rush to destroy what has worked for many years.
Wizara ya Kilimo imewapa wakulima siku 14 kutoa mapendekezo yao kuhusu sheria hiyo kabla ya kuanza kutekelezwa. Kwa sasa wakulima wa majani chai wameitaka serikali kuhakikisha kwamba inawahusisha katika sheria zote ambazo zinaunda ili kuepuka kumdhulumu mkulima wa majani chai katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.